They have ordered all the Naivas supermarkets zikuwe closed down.
Yeah.
Carcinogenic preservative is a food product preservative yenye ukitumia, like it's found ama iko suspected inaweza cause cancer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikishaona shi keki imewekwa kwa basket promotion na imetoka bakery, I will not buy it.
Yeah. Mm.
Sijui kama ushaingia kwa super ume experience ama ushaikula kitu kwa supermarket, ukabuy kitu alafu ukafika home ukajipata tu una shuta nini
Mi najua mkate inakwanga 65 bob. Tuseme sasa kama ni yao ya kujibekia inakuwa 60. Mbona niliuziwa mkate 49 bob?
All right, ladies and gentlemen, welcome to the Black and White manze. Nakwambia hapa hivi ni kubad bad manze. Hapa nakwambia ni kudonjo kudunda, style ni deadly deadly, kubaa tena sana manze. Najulikana kama TimIcon. Na niko na mademu wangu wa super hapa hivi kando yangu manze, magushodo, mapengting, sijui nini, makwela, manyonyois, kila kitu, madema kwela panga everything.
Hey, jameni.
Wako area manze. Tupige intro hapo hivyo wasaje ni nani ako area.
Hey, unajua Timo, every single day, every single day, yani unanishangazanga.
Lazima.
You know anasemanga hivyo na nishasahau nini ameniambia.
Mamriambes wako area.
Mhm. Bora unajua tu unafaa ujifanyie intro.
Najua tu nafaa kujifanyia intro. So anyways, guys, after amesema hayo yote, mi na make it simple, naitwa Kenzie. Hivyo tu. Kenzie. Na si usiulize mambo nyingi, just Kenzie. Huku kando yangu tuko na nani?
Just she, eh?
Just she. Tuko na just she, tuko na just Kenzie, alafu sasa tuko na huyu.
Timo Icon.
Huyu TimIcon, eh? Tim. Si Timitidat.
Akituhitaji
Kamera yangu ni gani? Kamera yangu ni gani? Watu nyumbani hapo.
Ni hizo.
Yeah.
Jameni, ashasahau.
Cheers, cheers. Twende kwa show. All right, so right now as you are talking, as you are speaking, Nairobi Committee, Nairobi Health Committee wameamua ya kwamba all the Naivas supermarket ikuwe closed down.
Okay.
Sijui kama supermarket yenyewe imefungwa ya Naivas, but
Hey, obvious.
Yeah.
mimi nimetoka nje nimeona kuna Naivas imefungwa, kuna ingine imefunguliwa 1 2 3, but they have ordered all the Naivas supermarkets zikuwe closed down.
Yeah.
Why?
Zinafungwa with immediate effect.
With immediate effect.
Like leo hii tu jioni.
Oh.
Reason being, they went on a fact-finding mission and found out that Naivas supermarket are selling food products to customers which are expired.
Wow. Uh-huh. Uh-huh. Mhm. Mhm. Yeah.
For example, I saw it, walikuwa wanaonyesha hapo hivyo kwa TV, like for example Daima.
Oh. Mhm.
Like say this one tumetoa kwa supermarket.
Mhm.
Angalia expiry date ra. That was like kwa shelf eh.
Wametoka kwa shelf. We.
So wameitoa live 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 kwa shelf like tumetoa hii tukaenda kwa supermarket ingine tukatoa hii.
Yeah. Mm. Yeah.
Oh, na facts zao zimeread yenyewe ni ukweli.
Ni ukweli.
And nimeona a lot of people wako zile za enyewe this is true because there's a day I bought this and this blah blah blah, nikaenda nikahara, then nikafanya 1 2 3 na nini.
Mm. Yeah. Yeah. Nikapata imespoil, yeah.
Personally, I did my research, nikagundua kwamba most of the supermarkets are using carcinogenic preservatives.
Mhm.
Carcinogenic preservative is a food product preservative yenye ukitumia, like it's found ama iko suspected inaweza cause cancer.
Mhm. Mhm. Oh.
For example, sodium nitrate.
Mhm.
Sodium nitrate inatumika kwa hizi processed meat. For example, kama sausages, bacons, which can form nitrosamines.
Mm. Mm. Eh.
Now, nitrosamines, nasikia,
Scientist huyu leo.
Kwani ulipitia shule, man?
no, ameniwekea vitabu huku leo sana na nachukua tu hapo
Yaani unasema unachukua na osmosis.
Hii kizungu ni Kenzie amekupea ama ni eh?
nayo nayo.
Sasa hata nitajitetea, si mimi.
Nishaiba. Wacha nimalize. Nitrosamines can cause cancer.
Hmm? Cancer. Mhm.
Kuna ingine inajulikana kama butylated hydroxyanisole.
Hey.
Jameni.
Yanisol.
Majina mazito mazito.
Daktari huyo.
Butylated hydroxyanisole inatumika kwa synthetic, kama synthetic antioxidants ambayo inatumika kwa cereals na hizi ma snacks.
Mm. Hey.
I saw someone complaining, "Hey, nilikula keki ni nini hivi."
Mhm. Yeah, queen cakes, yeah.
Now, kwa keki na kwa cereals wanatumia kitu kama butylated hydroxyanisole.
We.
Unajua?
Yeah.
Mhm.
So ukitumia hiyo kwa research inasemekana kwamba according to animal studies,
Mhm.
si nyinyi wa animal pia.
Yes, ni
Yeah.
Animal studies, it can lead to cancer.
wanyama. Oh.
So sitaki kusema hizi zingine kama hizi mapopulated sijui nini nini, sitaki kuwastua na mawords mingi mingi, but with the sodium nitrate and the butylated hydroxyanisole, hiyo iko enough, but hiyo ni some of them.
Mm. Usitushtue tena. Eh. Mm. Yeah. Mhm.
But nimeangalia wase wengi wamekuwa wakicomplain like, "Oh, now I understand why I bought a cake in blah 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 supermarket and then ikani affect na nilikuwa na travel."
Mhm. Yeah. Ikani affect. Yeah. Mm.
Alikuwa na travel, ameshinda kwa gari the
Ah. Ngori.
Hadi unachanganikiwa.
whole day, kwa zile za dereva simamisha juu unasikia kuhara, mtu wa Mungu.
Ngori. Ni kubaya.
There's someone will complain, "Hey, Nilienda kwa daktari akaniambia food poisoning.
Unashinda ulikula nini?
Ulikula nini? Now with the kenye nawaambia na cancer, hauta notice mapema.
Yeah.
Kuna hizi zingine zenye uta notice mapema.
Yeah.
Cancer ni something yenye inakuwa ni long term. So it's a growth yenye inafanyika kwa mwili yenye the more unakula kitu yenye ame preserve na sodium nitrate or maybe hiyo butylated hydroxyanisole, itakufanya utakuja baadaye unaambiwa uko na cancer.
Yeah, true. Pole pole tu. Yeah.
Kumbe ni food yenye ulikuwa
Ulikuwa unabuy.
Okay, bye.
ukibuy.
Yeah.
Una get? Now ladies and gentlemen, tumeanza show sasa, tumeanza show live live. Twende pale hivyo. Sijui kama ushaingia kwa super ume experience ama ushaikula kitu kwa supermarket, ukabuy kitu alafu ukafika home ukajipata tu una shuta nini, labda una tumbo
Mimi hata si
Eh,
inauma.
hiyo.
no.
Mimi hata si hiyo. My experiences with supermarkets, yani it taught me from a young age, Timo na Shee. Unaona venye watu wanakaanga hivi wanashindwa Kenzie nini ameenda supermarket amelala huko na hata ni shopping cart kadogo amenunua.
Yeah.
Do you know I'm always there? One, hata ni expiry naangalianga expiry dates. Nikichukua hivi product wala ni expiry date nakuanga naangalia.
Na wana change.
Two, ngoja
Sasa
By the sasa wewe unaangalia expiry date, unafikiria uko safe, they change them.
sasa ndo nakwambia two naangalianga ingredients, three naangalia the macros. Unaona kama iko wenye wanakuanga hapa nje, kuna wengine wetu tu tunakaanga hivi tunajiambia, oh, this year I'm gonna eat organic nini nini.
Yeah.
So ninajua there are some products naweza avoid, kuna some products nita straight through nayo. Tuseme kama kuna supermarket specific, kuna kaa keki zangu, walai I swear to God hata kama nakufa njaa. Unaona ukiingia pale Naivas, I love muffins, not even queen cakes.
You like queen cakes. Now, how do you know like ime expire ama ija expire juu wana change dates?
Na ndo nakwambia. Sasa si ungoje nikwambie. Sinunuangi hizi zenye, wachana na hizi zenye unakutanga ni brand name imetoka kwa factory nini. Unaona sasa hii ya super.
Yeah, she buys zenye zimepikiwa hapo kwa super.
Unaona hii yenye imepikiwa kwa super, lakini very specific supermarkets. No shade to Naivas, nimeishi kukula vitu zenyu for a while, lakini kwa hii mwaka sijui, hata before mfunge these rumors were going around, ulikuwa unaenda best yako unamwambia usinunue smokies.
Yeah.
Hujasikia sijui juzi kulikuwa kumeonekana nini, juzi sijui kuna panya, but they are cakes. Mimi nikishaona she cake imewekwa kwa basket promotion na imetoka bakery, I will not buy it.
Oh.
Mimi nikaa hivi ati nione kitu imekuwa pale kwa ile shelf. Unaona pale kile kideli ukiingia yangu unapatanga mafood zimepangwa hivi.
Yeah. Yeah.
Hujanitolea pale nyuma ati umeitengeneza, umeiweka hapo, umeinua hiyo dish hapo. Sitainunua. Do you know there's a very fat chance hiyo kitu imekuwa hapo imelala hapo for almost 3-4 days.
Yeah, true.
And then ndio uwe umekuja, oh, nipee zile fries ziko hapo zimefungwa already, nini nini, hawatakupakia zenye wamepika zenye ziko
Nataka hii.
Ndio maana ni upenda chipo
hapo.
Yeah.
mwitu. Chips mwitu imepikwa saa hizo mwitu hapo una wala wajifanya ati na nyef nyef.
Yeah, vitu fresh. Eh.
Wacha hivyo, alafu hata unaona venye hao wanasema ati kuna nini, kuna this acid ndani, kuna this preservative ndani.
Hizo.
Every single thing una intake, it has some certain preservative ndani.
But ikifika mwisho, yes.
Ngoja nikuulize, wewe si umekula ice pop?
Ah.
Ice pop, I don't remember the last time I took a ya
But you've had it, si ndio?
Sasa leo mmesema
kitambo ya.
Do you know
mwaibishe Timo aling'ang'ania na iko kikaratasi cha ice pop.
nani Nairobi aje? Lazima huyo anakaa mnyonyi.
Mnyonyi, mnyonyi. Ananyonya tu.
Lakini unaona vitu kama hizo, ile red food dye.
Yeah.
Sijui inakuanga red dye number 6 ama inakuanga gani? Hiyo red food dye, do you know it's poisonous?
Oh.
It's poisonous. Saizi US ndo hii mwaka wame notice, oh, by the way, this thing lazima tukate kwa our food stuff. Wacha tuziban nyinyi kwa factories mwache kutengeneza vitu hizi nazo. Utu tu vitu tu sweet unakutanga, wachana na ile KSL tumezoea. Utu tu vitu tutamutamu tutakuja kwa watoto. Tunapata zinauza sijui 5 bob 10 bob, but piti hapo hata ina brand unakuta ati juu cartoon ya Tom and Jerry imetokea unasikia ati marshmallow Tom and Jerry, ati unasikia Ringos ya Tom and Jerry, ujui ni nini iko ndani.
Yeah. Yeah. Marshmallow, by the way, yeah.
These things, yes, it's easy kujitengenezea kwa hao, lakini juu iko so over processed, unakuta everything iko hapo, wewe hujui itakuaffect aje kimwili. Unaona venye cancer cells how it works ni ile kitu yenye wewe imekuaffect, labda mimi ni affect.
Yeah, it affect, yeah, true.
Unaona, so unaweza kuta msee, mimi na Timo tumeenda tumenunua mandazi the same, mandazi the same, tumekula na Timo hapo saizo. Timo imchukui dakika 5 anaendesha Mercedes.
Wase kama mimi tumbo yangu ni sensitive. Like kuna watu mi yangu ni mbio mbio.
Akolu, ako Formula 1.
Yeah.
Kuna watu ambao unaweza kula nao hivi upate ya tumbo yake amezoea uchafu, tumbo mwili ishazoea uchafu.
Yeah.
Yangu inaitoa mbio mbio. Yangu mimi ni kule tuseme mandazi na yeye alafu yangu iniume. Mimi ndasikia hata nimesimamisha gari, nimekimbia,
Same. Imagine yangu pia, yangu you
Hata ya huyu,
hata naweza tapika.
react in minutes.
huyo ni instant.
Hata nitapika.
Imagine in minutes, nimekula hivi tumekula na wewe.
Instant.
In few minutes ukiona tu nimeenda hivi lunda kwambia tu, hiyo food never again.
Yeah. Mi sasa nakuanga mtu wa kuthrow up.
Mbaya sana.
Never again.
Unakaanga hivi tu kitu hiki nikimeza tu hivi mwili ikatae ni kama mwili inaniforce ni.
So
But the question ni kwa
with Naivas and all that, hawezi niambia everything they are selling is bad.
No, not in the rumor started with the deli.
So hizi stories za food, mi naona at least hata wangewambia mwache kuuza food stuff or stuff.
Unaona zile vitu zimepikwa.
Ebu imagine supermarkets ngapi Za Naivas ziko na hata
Hawezi acha.
I think every Naivas has a deli.
acha tuache Kenya, Nairobi.
Every single Naivas I'm sure iko na deli. So ukifunga because of food, umefunga biashara mzima ya Naivas.
Ah, but let's say this, eh?
Yeah.
Unajua inafaa ikuwe ni pia ni funzo kwa watu unajua you cannot come to Kenyans and then you sell us like food products which are have expired, as much as tunajua mko na nini, ma employers, ma employ, kuna wasee wanafanya kazi hapo na 1 2 3, but then you cannot play with the lives of Kenyans kwa ati unauzia, una change dates kwa keki, keki inaenda kwa expire Friday, unaipeleka mpaka next week.
Yeah. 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 Those people will suffer. Yeah. Yeah. Hiyo ni kukuwa inhuman.
Sasa alafu there's one thing people hawajui: most of the supermarkets, kitu ambayo inaenda ku expire, now they
Yeah.
On offer.
put them on offer.
Yeah, by the
Kwanza
Wanaiweka
way,
foodstuffs.
offer, offer, offer.
true.
Unapata hii offer ya keki manze, kuna offer ya mkate, mtu unanunua mkate.
We, mi nilienda ya kuwa super juzi. Mi najua mkate inakuanga 65 bob. Tuseme sasa kama ni yao ya kujibekia inafaa ikuwe 60. Mbona niliuziwa mkate 49 bob?
Wapi mkate 49?
Sitaki kuwataja.
Jameni, nakuja kwenyu.
They'll attack me.
Unaget?
It's 49 bob, nilishangaa.
Nakuja kwenyu.
Wanaweka kila kitu yenye kwa nini yenye imeenda kuharibika, cheki hizi zote unajua dosi anasemaje, kusanya hizi zote zenye zinaenda kuharibika zieke on o.
Alafu unasikia Kenzie ameambiwa usimame kwa hiyo line uhakikishe hizo vitu zenye ziko hapo mbele zote zimeenda.
Tangaza.
Kitu moja mjaijua ni unga haijai, ati kuna unga ishaitupwa ama ika expire juu unajua unga, unajua hiyo ni Kenya, ni it's a basic nini hapo ni main, unaget?
Yeah, true.
So unga ikienda kuharibika ama iharibike yenyewe bado itauzwa because wataiweka unga inafaa ikuwe 140 labda wataipeleka mpaka so hii nini, so tuchukue tukaku,
Tukishasikia super fulani iko na unga ya
Fagia.
unaget?
so watu wote mbio.
Unga ya soma kulikuwa na wakati kulikuwa na unga ya 90. Siwezi sahau.
Kila mtu.
Now if you say that atio wasifunge ati wasifunge supermarket, wafunge tu food section, itakuwa bado iko sawa. Yes, hiyo ni kuonea msee huruma, but for a long term, unaget, solution ni supermarket yote ifungwe ndo supermarket ingine yenye itakuja wakwe wako ama pia wako, unajua venye supermarket walifanyanga after the accident, waliambiwa, "Hey, hakuna gari, hata zile gari zenye natembea mpaka huko."
Yeah. Yeah. Wako wamelearn lesson.
We sema ti si ni ile gari ya Ngong ndio ilifanya makosa, wachana, sisi tuko Thika Road. Kila pahali ifungwe, hata afadhali wasi wakose kazi na nini, but we cannot play with the lives of Kenyans ama mtu yoyote ama mwananchi wa kawaida, someone mwenye amekuja innocently, nimekaa mtu nda kubuy, but then kufika home kuna wasi wamesema wana buy bread, kufika home nini kidogo mamuls,
Yeah. Of Kenyans. True. Iko na mold.
Iko na molds by the way.
Hey, hata mimi nishainunua bread by the way, iko hivyo.
unaget? Alafu ukiangalia expiry date bado haija expire.
Iko fiti.
Kwanza inakuambia
Ilikuwa manufactured jana.
So
wacha hata jana inakuambia you have like 5 days before this thing expires, lakini ukifungua salezi za kwanza fiti, wacha ufike pale ya tatu.
Hey. Kama by the way usema, ebu imagine umefungua mkate nyumbani, wewe umechukua za kwanza, they are good.
Kamold.
Umeacha tu hapo. Mtoi anakuja, unajua mtoi atashinda akiangalia.
Atakula tu.
Huyo mtoi ashakula. So hata utakuwa unasema hizi kuwa ni mkate. Si mimi nilikula haikuni affect na ilikuwa sawa, date iko sawa.
na unajua sasa utakula juu hii ni do, umeshaekelea do, umebuy mkate na 1 2 3.
Yeah.
Kuna hizi experience zingine unapataga umebuy kitu kwa shelf. Unajua pia mimi ishainihappenia. Nimeenda nikachukua, sitasema nini nilinunua ndio watu wasinijudge.
Jameni.
But nilichukua kitu kwa shelf tu.
Timo alitumwa pad na bibi yake.
Kwenda kwa counter kitu ilikuwa ni sijui ilikuwa ni 110 ama ilikuwa nini.
Ah.
Kwa counter unapata niliambiwa sijui ni 200 ama ni 300.
Ai. Yeah, by the way, hiyo tabia muache.
Like it's times 2, times 2 kenye nimebuy.
Ebu mlabel vitu zenyu vizuri.
For real.
You remember the other day, hata tutasema ni super gani, aki tuli struggle.
Tuli struggle. Yeah, tuli struggle.
Mimi na Shee tumeenda, atubuy hata tukuwa na shopping ya vitu nyingi.
Sasa hadi inabidi unasoma item yenye unabuy na
Jina na
Bas.
hizo karatasi sasa na bado haupati the right price.
kwa kwetu tukapepa. Alafu ukienda unaikosa bado. Yaani hadi tunabaki tukijiuliza ni hii hapa.
Yeah.
Ni hii hapa. Ukifika huko kwa counter iko mwingine ndiye alinunua ice, alirudi trip 7 za mifuko za ice.
Oh God, aki.
Anaambiwa hapana, hii ni 190, hii ni 1 hii ni
For real.
Ai, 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 ai.
220. Yeye anauliza 130 iko wapi?
Na imeandikwa
Na imeandikwa na mumeka mfuko hapo ya 1.
Na imeandikwa 130.
Sasa naenda kwa si hiyo.
Anahesabiwa 190.
supermarkets wawache kucheza na sisi. Unajua supermarkets wameanza game kama ya makanga. Ile form yenye unaambiwa sijui ingia na 50, ingia ni so.
Gari ni 50 ukiingia ni so
Unaget?
Unapeana change urudishi.
Because unapata huyu mwenye anakuzia, ako wewe ilikuwa imeandikwa 30.
Urudishi.
Ah, pole, ni kama walisahau.
Pole. Ni kama walisahau kuchange.
Alafu unajua anakuangalia ile wako wenyewe, kuna msee anakungoja nyuma, kuna nini, then you
Kuna line iko nyuma yako, wewe harakisha
Ye mwenyewe
want to avoid the
kulipa.
amechoka.
embarrassment. Una avoid kujiembarrass ile vako wenyewe, si kitu nimeona ni 110 manze.
Yeah, unasema tu acha nilipe.
Sasa unalipa tu. But there are some Kenyans wenye wataambiaje ni aje? Wataraise alarm waseme ni aje?
Toa.
This thing imeandikana hapa ni hivi na hivi.
Yeah.
Why are you selling to me This way.
Then ukicomplain, you see the ones who complain, unaonanga, unasikianga watu bado wanawasema, "Ah, wewe unakuja kuharass watu wa supao, huyu mtoto wako employed."
Ama wanakuambia ile ya ama mtu anakwambia ile yenye, ah, kumbe hata ukuwa na budget hii kitu, so umekuja hapa ni kama uko nje unajaribu kubargain.
Unasikia watu wanakuongelesha vibaya. Yeah, na wewe.
Yet ni nyinyi mmefanya labelings vibaya. Mimi I came with a budget, si ndio Timo?
Yeah.
Mimi nimeingia super nashtukia, my budget imefit exact, lakini nikifika kwa counter naona niko negative 500 shillings.
Naitishwa domob.
500 shillings natoa wapi, Timo?
Zimetoka wapi?
Huh?
Tusemeni kweli.
Yeah.
But why now? Kwa nini saa hii ndio wanakuja kutuambia kwa news tumegundua ya kwamba bla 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 wanauza vitu zime expire?
Yeah.
Is it their own fight? Is it their like pesa ikutembea pahali ama ni nini, ama like it's a rivalry between
Yeah.
No.
No, the same happened to hii super ilifungwa ilikuwa inaitwa
this supermarket and this Nakumatt?
Tuskys.
Tuskys, yeah.
Yeah.
Hata Nakumatt.
The same happened to Nakumatt 9 ya kitambo.
But hata nini, for the past month.
Alafu after Nakumatt ili hiyo ndio vita
Yeah.
Yeah, true.
inaenda ina nini hivi Nakumatt, Tuskys,
Then came Tuskys. Tuskys walifanyiwa the same thing.
Na Tuskys ilikuwa kubwa.
Yeah, Tuskys ilikuwa na kila mtu alikuwa na prefer shope, mimi nafanyanga Tuskys.
Tuskys ilikuanga enterprise. Okay. Si hadi tulikuwa na kadi hadi wa leo sijaitoa points.
Yeah, Tuskys.
Hebu rudisheni Tuskys ninunue blender
Hata mimi nilikuwa na Tuskys yangu by the way.
By the way, ndo nilishindwa ilikuwa fight ya huko juu au ma big five wa huko juu ama ilikuwa
mchukue points ya. No, si ni ile nini, si walishindwa kugawana mali ama hiyo ilikuwa Nakumatt? Hata ieleweki nani walishindwa kugawana mali?
Nakumatt, Nakumatt.
Ni Nakumatt.
Nakumatt ndio ilikuwa
Na Tuskys sasa sielewi kuliendanga aje jamii.
yeah.
Kuna majina mingi, kuna ingine nimesahau, na ilikuwa ile zoza mbaya, una get?
Tulisikia tu Tuskys zinafungwa. It's not good.
So is it rivalry between maybe this supermarket and this? Ama labda ni venye labda tuseme unapata, unajua Nairobi Health Committee, hawa tunajua ni kama kanjo tu.
Yeah. Yeah, ukikosa
Na I
So unajua
kuwadunga
think
kanjo
kitu, they attack you.
wacha hivyo, me I think somebody finally exposed them juu for the past month hata tukienda super, my friends walikuwa wananiambia, "Wallahi Phyllis, najua unataka kubuy smokies, usijaribu.
walai.
Naivas kumekuwa na rumour, sijui ni ya wapi ilionekana panya, sijui ni ya wapi watu wamenunua expired."
Oh. So some people were snitching on them.
Kulikuwa, yeah, people were already aware that sifai kununua anything from the deli.
Oh. From Naivas.
Wachana hata na from the shelf, from the cooking deli.
Oh.
Unakuta mtu amejipanga, mi naenda kununua zile masamosa zao za 200, lakini mi ninunue samosa tu, so lakini niende hapo unasikia mtu amekwambia shi Wachana tu nayo, ende kule nje.
Na venye hawa wasee wanauzanga hizo mafood za huko wanakuanga na kiburi. Unaenda unaambia msee nataka hii. Anajifanya hata kusikia.
Mi kwanza jana there was someone, akiu mama, I don't know where you woke up from. I understand it was 8 in the morning, lakini kwa nini uniongeleshe vibaya? You know there is this thing ya when you go to a supermarket when you're buying a hot dog, si ndio?
Yeah.
Ukifika pale si unapewa risiti, utaenda pale upewe hot dog yako.
Yeah, yeah.
Kwanza ile ya soda utapelewa soda na uko mbele. Mi nimefika hivyo ndo nimezoea. Mi nafika hapo ananiambia, after ameshachapisha yangu na nilikuwa nimenunua vitu zingine, namwambia ongeza hapo hiyo hot dog, ananiambia hapana, lazima uondoke kwa line, uende uchukue soda kwa fridge, ukuje tuchapishe ati juu ya flavor. Nikamuuliza flavor gani? What do you mean a flavor? And it's just Coca-Cola, Fanta. Ukinichapishia hapa receipt ya hot dog, nitaenda pale kwa counter na mind you, fridge ndio hii, counter ya hot dog ndio hii.
Yeah, nipewe the same thing.
Ni ile yenye hata kichungulia hivi, I can just take my soda and then leave. Sasa inabidi tena na venye laini za supermarket asubuhi jameni, nirudi tena laini nyuma because of one soda.
Zinakwanga hectic, refu.
Hebu mwambie, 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 unamwambia nini?
Aki si eti
Ni wapi?
Ebu talk to her
Mwambie,
na
directly.
hebu mwambie.
kuangalia na sitairudi hiyo super tena, uko na bahati sikuwa nimekanyanga one year, ni vile tao ina inani stressing out. Ushike adafu.
Na kama hawa makashias mnako kwa super, mtu ananunua kitu, anachukua product alafu anazipeleka hivi, unaangalia kitu fulani amechukua, unaanza kumwangalia.
Unamjudge.
We pitisha vitu, pitisha vitu nani?
Timo, nini ulipitisha ukajaji?
Kama unauza pitisha, wacha tabia kuinua uso hivi ati unaangalia ni nani, ati mbona huyu jamaa amebuy hii.
Wachana ni mimi nimechagua, achana nazo.
For example, mwanaume amenunua
Pad. Timo ametumwa pad.
Timo alibuy maxi pads na Pampers pamoja.
Timo ametumwa pad.
nasema for example, mtu amenunua labda condoms.
Aha.
So mdema ako hapa anaserve, alafu mkate, soda, nini nini.
Alafu condoms.
Ikifika kwa Trust Condoms anashikilia hivi alafu anakuangalia, huyu boys anaenda kufanya kazi saa hii anaenda kulima.
Ako like, huyu boys anaenda kazi, huyu boys ameenda job.
Unaget? Yeah, I saw a woman,
Ah, usiku umekosa kuongeza baby oil pia.
Yeah.
siku hizi wanawake wako afraid sana kununua ile kitu inajulikana ni kama inakaa mjulu, ile cucumber ama ni nini? Ni cucumber.
Cucumber, yeah, because watu wanakujudge.
Cucumbers.
Siku hizi watu wanakujaji ni kama unaenda kujipiga manini ma one time.
Jameni, mi nitanunua whole
Ebu let us
So
set venye zinakuanga nne hivi kwa
cook in peace.
kona madem, kona video fulani mdem amekelea hivi.
kibakuli.
So akiekelea hivi unapata huyu msee mwenye ana nini akashikilia tu hivi anamwangalia hivi.
Alafu
And then everyone in the supermarket is kind of like looking at the lady like
No, what is this guy?
oh.
hizo ni nini umechukua, unacheki?
Alafu sasa haribu anunue moja.
Now bas
Ui.
Jameni, hata si set ni kamoja.
Ui.
Kenya inafaa ikuwe hivi as we wind up. Mi naweza sema hivi, like if you are watching me na yani msee unaweza kwenda kwa masupa na manini, ni ngumu sana ujue if this product has expired or not, because tumekuwa tukinunua cakes na mkate pale hivyo, unapata kumbe nimebuy kitu ime expire.
Yeah. True.
Aya, mi naenda kwa wase wa nataka kuongelesha sana sana hawa wase wenye wana manage supermarkets, especially all the managers. If you are a manager managing a supermarket, make sure every product yenye unauza iko kitu yenye iko good for consumption.
Yeah. Pia wewe unaweza tumia.
Like neza, pia wewe unaweza kula,
Yeah.
Na mtoto wako anaweza kula.
like mtoto wako anaweza kula, isikue unatuuzia hivyo alafu mtoto wako anakula kitu ingine pale hivyo nyumbani.
Yeah. Yeah.
So make sure kenye unatuuzia unatuuzia kitu fiti. Kenyans, tusingoje the na nini Nairobi County Health Committee ikuje ikame forward kutuambia ati oh, sijui tumenotice.
Yeah.
Hapana. If you notice something, just raise an alarm. Nowadays there's TikTok, there's all the social media pages. Just say like, hey, I found this on this supermarket.
Yeah.
Now everyone can do their own even research. Let's do our own research.
Yeah.
Let's do our homework. Let's not wait for like maybe this a rivalry nini nini hivi imefanyika na 1 2 3, alafu ati ndio tunakuja hapo hivyo nje ku nini. So far so good. Hata supermarket kwanza ifungwe tujue rada ni gani. Wewe tuambie pale hivyo supermarket yako imefungwa ama haijafungwa.
Mimi closing petition yangu, hata ukiongelea hizi mambo za food, aki mtu anaweza ongea hadi uchoke, eh?
Yeah.
Hata hatujafika kwa mama mboga nizo mboga zenyu, hata hatujafika kwa hizi vibanda zetu tuduka twetu twa home, eh?
Bana. Joe.
Lakini tunaanzia pale pakubwa, pale super where everybody goes at
Yeah.
Yes.
least once in a day. Utapita hapo ununue hata kasoda, eh?
Yeah, true.
Watu wa super, mimi this speaking from past experience, hata si deli, hii si fresh food, hii ni vitu zinakwanga kwa shelf. Kuna times they do not check the cycles hizo vitu, unakutanga they just restock and then unakuta mavitu tu ziko hapo.
Yeah.
Mi nishai buy expired Coca-Cola for the first time, nikakunywa nikajua what expired Coca-Cola is like. Juu sikuwa najua because it looks the same.
What?
Wewe unafungua inatoa pofu the same, lakini the moment unaweka kwa mdomo ndo una
Pof.
You're like, no.
realize, oh my God, this thing is gone. Na unaangalia it's gone by a month.
Ah.
Awaangali. The other time they posted, I think on my IG ndo nilikuwa nimeona, or TikTok, somebody bought Nivea lotion na ilikuwa liquid, haikuwa mzito, ilikuwa unafinya ni maji inatoka.
Oh. Mm-hmm. Oh.
Sasa watu wako, who are we supposed to blame?
Yeah.
Are we supposed to blame watu wa Nivea ama watu wa supermarket?
Yeah, watu wa supermarket, yeah.
Because they bought it at Quickmart, I remember. Sasa watu wako, tuna blame Quickmart, tuna blame watu wa Nivea, who do we blame?
We blame the supermarket. Yeah.
So technically saizi, because utafikia watu wa factory, we start with you.
Yeah, una blame na pale umetoa.
Ingieni hizo shelves zenyu, pangeni vitu vizuri.
Yeah.
Kitu iki expire, just dump it out. Hatuta kujudge.
Yeah.
Hata watu wakienda kuseme dumpster yenyu imejaa takataka, tutasema vitu zime expire, now we understand mbona ime dump out. Kama mnataka kufanya promo, fanyeni a month before, especially kwa hizi mavitu ziko kwa shelf, eh.
Yeah. Yeah.
Za bakery uza at a cheaper price. Iko supermarket mkate yao wanauzanga 54 bob, supermarket tunaendanga.
Yeah.
Juu hizo zingine zao za kawaida wameweka 60 bob.
Yes.
See, it makes sense. Kwa hivyo mimi nikienda hapo sitanunua Broadway, sitanunua Festive, sitanunua
Super low.
Super Loaf, nitaendea yao ya bakery because wameweka at a cheaper
50 bob.
Yeah.
price. Na zao who clock every 3 days fresh bread.
Yeah.
Fresh bread hailali hapo kwa shelf.
Yeah.
Wanakubali isonge. So tekini route.
Yeah.
Fanyeni hivyo tu.
Yeah. Me as for me, hakunanga job hainanga losses. So sijui mnatuzia vitu zimeharibika kwa nini. Hata mama mboga yu enda loss, nyanya yake yu bondeka anatupa. Venye mnapata sijui profit ime saizi tuko na profit mingi, no, mwache kupenda do, mnafanya tunaumia na si fiti. Kwanza vitu mnatuzia huku nje nyinyi hamtumii the same things. Una get?
Yeah.
Hiyo si poa. Sikuwa na support Naivas kufungwa, lakini venye imefika msee juu nina hurumia hawa wasee wanaenda kukua jobless.
Sabiti.
By the way, mimi nawafeel.
Yeah.
Ulilala uliamka asubuhi uko job, kesho uko job. Si fiti. But sasa na nyinyi ma supermarket zingine hiyo ikuwe lesson.
Kweli
Yeah,
Akiwashika adabu
kabisa.
mlearn lesson by the mlearn lesson na hiyo.
mapema, yeah.
By the way, umeongea story ya Coke nikakumbuka.
All right.
There's a time msee alipost TikTok iko na mavitu za white ndani na ka clouds. Ulicheck hiyo video?
Expired Coca-Cola jameni.
Iko na clouds but God imekuwa tu kwa friji kwanza unaibai kwa baridi venye
Haki ya nani?
Vizuri.
unapenda. Si fiti.
Unaka crack unaweka kwa mdomo ndo unasikia shh.
Consider us too, man.
Hey.
What to consider. All right manze, imekuwa ni black and white manze, nakwambia kuwaka kuwaka, si ndio?
Hey, we are shining.
So guys, tell us hapo hivyo kwa comment section, like ushaikuwa kwa supermarket, what's your experience kwa supermarket?
Yeah.
What do you feel about Naivas supermarket being closed? What do you feel about the statements yenye imemekiwa na Nairobi Health Committee?
Yeah.
Tuambie hapo kwa comment section. Make sure you follow us on all our social media platforms. Ziko tu hapo hivyo chini tumezilink.
Kwa description tu.
Safi Media Digital manze. Until next time. Woo!
Bye
Cheers
Peace out.
bye.
manze, cheers, cheers, cheers.